Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amewataka wananchi wa Kibiti mkoani Pwani kuendelea na shughuli za uzalishaji mali na kushiriki katika ibada misikitini na makanisani kutokana na kuimarika kwa hali ya ulinzi na usalama mkoani humo. IGP Simon Sirro amesema hayo alipotembelea eneo la Kibiti siku moja baada ya watuhumiwa 13 kufa katika majibizano ya risasi na polisi katika eneo la Gari Bovu, kijiji cha Chamiwaleni, kata ya Mchukwi, wilaya ya Kibiti, mkoa wa kipolisi wa Rufiji.
Yetu inaendelea kuwa shwari. Leo tulikuja kazi moja. Kuna hao walikuwa wanafanya mauaji, kwa hiyo walikwenda kutuonyesha ngome yao na silaha zao, na wakaeleza baadhi ya matukio ambayo wameyafanya. Wameua askari, wameua viongozi wa vijiji, wakimwona mtu ana pesa wameua. Lakini bahati mbaya au nzuri zaidi, tumekuta baadhi ya vitu walinyang'anya wananchi. Kwa mfano wale watu waliouawa watatu, wale wenye viti ni kijiji gani? Mango. Tumekuta zile nguo. Kwa ndugu zangu, nilichotaka kuambia, tuko salama sana. Kama ni swala twende kuswali, hakuna mtu yuko juu ya sheria. Wewe ukiua kwa upanga utaondoka kwa upanga. Serikali yenu iko makini. Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais wetu anawapenda sana. Alikuwa anasikitika kuona sasa watu hamfanyi maendeleo yenu, mnaogopa hao watu wa hovyo hovyo. Ni wachache, wamebakia wachache na salamu wanazo. Kwa hiyo ndugu zangu Watanzania wenzangu, niliona tukusalimieni. Swala la kwanza mimi niwapongeze sana kwa good job. Good job sana kubwa mmeifanya. Heshima yetu imerudi. Hawi!
IGP Sirro pia
Ndio kazi yetu kubwa kuhakikisha kwamba raia na mali zao zinakuwa ni place. Hawa wahuni wanataka kutusumbua, lakini bahati nzuri kwa usimamizi wa Kamanda Sabas na viongozi wengine imekwenda vizuri, na bahati nzuri jana mme gun down hawa hovyo hovyo 13. Hawi! Na tutaendelea kuwagonga wazi, tutaendelea.
Na basi IGP Sirro pia amewapongeza askari wanaoendelea kuimarisha amani na usalama katika eneo hilo na kuahidi jeshi la polisi kuendelea kusimamia sheria. Kule Tanga.